Hello, habari. Kwa majina naitwa Elibariki Labani. Leo ni siku nyingine ambapo tunaenda kuendelea na miendelezo yetu ya madarasa ya kila mara kuhusiana na mambo ya content creation, video production, photo editing, graphic designing na mengineyo mengi kutoka hapa katika chaneli hii ya MWAISA ACADEMY. Siku ya leo tunaenda kujifunza ni kwa jinsi gani tunaweza tukafanya retouch kwa njia nyingine kwa kutumia programu yetu ya Adobe Photoshop. Bila kupoteza muda, tunaenda kuanza moja kwa moja. Tutatumia hatua chache sana. Hii ni simple au tunaweza tukasema ni rahisi kabisa kufanya retouch kwa kutumia Adobe Photoshop kwa hizo njia ambazo tutaelekezana. Tunafanyaje? Tunaenda kama ifuatavyo. Kuwa pamoja na mimi ili tuweze kwenda pamoja. Picha yetu kama inavyoonekana hapa katika huu uwanja wa kufanyia retouch kama unavyoona. Okay, tunaenda kuanza hatua tatu ambazo tumeshazisema tayari kwamba kuna hatua tatu unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya retouch katika programu hii ya Adobe Photoshop. Hatua ya kwanza, lazima uhakikishe kwamba picha yako inakuwa haina blemishes, kwa maana ya kwamba kama kuna vitu ambavyo vinakuwa ni obstacle katika picha, mfano hasa hapa mimi nimezungumzia katika uso, maana tunataka tupate hizo texture ambazo zitakuwa ni nzuri katika swala zima la retouch. Tunakuja hapa kwenye hii tool hapa, tutachukua hii hapa spot healing ambayo inaweza ikafanya quick. Tunaangalia kama kuna vidoti, utasogeza hii kasa katika kidoti, utabonyeza mara moja, maana yake hapa uta left click namna hii, una round hapa, una left click hivyo, yes. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, kinachofuata ni kitu gani? Kinachofuata uta control J mara moja, uta control I ku invert. Ukisha control I, utakuja hapa sehemu ya normal, utabonyeza hapa juu, patatokea setting nyingi, utaona hapa patatokea maneno mengi kushuka chini. Utaenda sehemu imeandikwa vivid light. Utabonyeza vivid light, utakuja hapa sehemu ya filter, utaenda filter, utaenda other, utaenda high pass. Ukienda high pass hii, acha turudishe zero, lakini hii kutoka hapa kwenye zero, sehemu ya radius hapa, kutoka kwenye zero utasogeza mpaka pale utakapohakikisha kwamba picha yako imekuwa smooth. Yani kwa maana gani? Imekuwa ni kama tunaweza tukasema imekuwa soft zaidi. Kwa hiyo tunasogeza kidogo kidogo. Hii mara nyingi huwa inategemea na quality ya picha. Kama picha yako haina quality sana, unaweza ukajikuta umeishia kwenye 8, 9, 10, 15, 20, 24, lakini mimi unaona nimeenda mpaka 64, lakini bado naona matokeo hayajakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo naweza nikasogeza tena kadiri mimi nitakavyohitaji. Maybe hapo inaweza ikatosha, hapo 98 nimeweka hivyo. Kwa hiyo nitapiga okay. Baada ya kupiga okay, nitakuja filter tena, nitakuja blur, nitakuja Gaussian blur, nitabonyeza Gaussian blur, then hii nitai scroll kupeleka kulia ili nipate texture. Texture halisi hizo zinaonekana. Kwa hiyo naweza nikasema labda maybe naweza nikaweka maybe hapa 5. Naweza nikaweka maybe 5, nikapiga okay. Baada ya hapo utakuja katika hii icon hapa, hii icon ya masking, utabonyeza mara moja kuonyesha kwamba umemasking hiyo nini, hii layer. Baada ya hapo utabonyeza hapa, utabonyeza I kuinvert, maana yake kinyume ni kama unafanya vice versa, ili kusudi picha yetu iwe clear. Nini kinachofuata? Unakuja sehemu ya brush hapa, utabonyeza hapa, uta right click, vibrush vitatokea vingi pamoja na hii pencil nini, hapa kuna penseli, kuna brush, kuna nini. Utachukua hii normal brush, hii normal brush Au unaweza ukabonyeza tu B ikatokea. Baada ya hapo utakuja sehemu ya hapa kwenye hizi color, utabonyeza hichi kialama kubadilisha kwamba nyeupe ikae juu, nyeusi ikae chini kama inavyoonekana. Baada ya hapo utakuja sehemu ya hapa juu, utaangalia opacity iko 100 na flow iko 100. Baada ya hapo nini kinachofuata? Kinachofuata unaweza ukaongeza brush kidogo, inategemeana na wewe size utakavyokuwa umezoom hiyo picha yako, maybe paka hapo. Then nitaanza sasa kupitisha brush katika sehemu ya ngozi, sehemu za macho pamoja na nyusi, kope, hizi sehemu zote huruhusiwi kupitisha, na sehemu za hivi vitundu vya pua huruhusiwi, hata sehemu ya mdomo, maybe mdomo ungekuwa unaonekana katika hii picha, huruhusiwi kupitisha pia. Kwa hiyo nitapitisha kama hivi, unaweza ukafanya hivi simple tu, chap chap. Ukiona umezidisha, utakuja utabonyeza hichi kialama, ikija hichi cheusi kikipanda, maana yake ni kwamba una uninvert, maana yake ni kwamba unafuta kile ambacho ulikuwa hutarajii kwamba kiwe applied na hii effect ambayo wewe utakuwa umeitengeneza. Maana yake nazungumzia hii aina ya retouch ambayo wewe unataka kuiapply katika ngozi ya subject. Hivyo. Kama hivyo. Kama hivyo, kama unavyoona. Wow, imekaa kitaalamu. Kwa sababu leo hatudili na masuala mengine, tulikuwa tunajaribu kupitisha hiyo retouch. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeona kabisa kwamba kuna mabadiliko yametokea katika retouch ambayo tumeifanya kwa muda mfupi zaidi. Tofauti na ule mfumo wa frequency separation. Unaweza ukatazama hapa, ukija katika hichi kipaneli utakiona hichi kialama cha jicho, unaweza ukazima. Ukizima maana yake unaonesha before, na ukiwasha utaona after. Before kwa kufanya hivi, before after, before after, before hapa, before after, before after. Unaona inavyoonekana. Kwa hiyo huu ni mfumo mrahisi kabisa wa kufanya retouch kwa kutumia hizi hatua tatu ambazo nimeshazielekeza. Kama unaweza ukasahau, tunaweza tukafuta ukajaribu tena pia. Tunaweza tukafuta au maybe ngoja tuzime hivi. Una control J, una control I ku invert. Baada ya ku control I ku invert, utakuja hii sehemu hapa, utabonyeza hapa normal, utaenda sehemu imeandikwa vivid light. Utakuja sehemu hii hapa kwenye filter, utaenda other, utaenda high pass hapa. Ukienda high pass, badilisha hii, mimi niliweka 98, lakini wewe twist mpaka pale utakapoona kwamba radius yako inakuridhisha kwamba ngozi yako imeshakuwa na hali ya kuwa ni laini zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaweka maybe, mimi ngoja nibadilishe tu hapa ili kusudi uone matokeo. Maybe naweza nikaweka hata hapa hata 107 maybe mfano, maana picha yangu bado ina quality. Unaona, ukishaweka hivyo utakuja kwenye hii icon ya hapa. Kabla ya kuja kwenye hiyo icon, samahani, utakuja hapa filter, utaenda blur, utaenda Gaussian blur. Ukienda Gaussian blur, jaribu kutwist hii kutoka Kutoka ukipeleka hivi, maana yake unazidi kupoteza ile hali ya smoothness. Kwa hiyo unarudisha kushoto. Unaweza ukaweka maybe, mimi naweza nikaona hapa texture zimekaa vizuri, naweza nikaacha hapa kwenye 6 nikapiga okay. Nikaja hii icon ya masking nitabonyeza mara moja. Nikishabonyeza icon ya masking mara moja, nimeshamaliza. Nini kinafata? Kinachofata ni kwamba na control I kuinvert. Hakikisha kwamba iwe katika hii hali ya hapa, hii hali ya hichi ki icon cheupe. Kwa hiyo unabonyeza I kuinvert, then utachukua brush lako, normal brush au press B, utapata hilo brush unalolihitaji. Hichi kialama hakikisha kwamba iwe nyeupe na nyeusi, actually kwamba 100% iwe nyeusi, 100% iwe nyeupe. Then utabonyeza hichi kialama hii nyeupe ikiwa juu, manake unaweza ukapangusa katika uso wako ili kusudi kupata kitu unachokihitaji. Kwa hiyo mimi nitapita hivi kidogo, inakuwa haionekani kwa sababu opacity iko chini. Kwa hiyo nitaongeza. Utapitisha brush lako, utapitisha brush kama hivyo. Safi kabisa. Ni njia rahisi, ukifanyia kazi ndani ya wiki moja, kama we ni beginner zaidi, inaweza ikawa vizuri na utajifunza kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba umeweza kumaster mapema zaidi hii njia ya kufanya retouch. Yes. Kama hivyo inaenda chap chap, kwa hiyo kama hivyo. Kwenye zoezi lako la uchi. Kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo hapo imekaa vizuri. Naweza nikabonyeza hichi kialama hapa, nyeusi ikipanda, maana yake tunafuta ile sehemu ambayo hatuhitaji iwe affected na hizi settings zetu tulizozi apply au hizi effect za kwetu ambazo tumezitengeneza katika kuhakikisha kwamba ngozi inakuwa smooth. Unaona matokeo? This is before, this is after. Before, after. Umeona imekuwa nzuri zaidi hata ya ile ya mwanzo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ni kufanya zoezi mara kwa mara ili kusudi uweze kupata kitu kizuri. Hakikisha kwamba unapata muda mwingi wa kuweza kurudia rudia, yani kufanya zoezi la mara kwa mara ili kusudi mambo yaende kitaalamu zaidi. Kwa kusema hivyo, sina la ziada. Hii ni MWAISA Academy. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila tunapo upload content mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya graphic designing, video production, mambo ya photo editing na mambo mengine yote yanayohusiana mambo ya marketing nini, yote tutajifunza hapa kupitia MWAISA Academy. Usiwe na wasiwasi kabisa, utajifunza na unaweza ukajikuta umekuwa pro na umekuwa kabisa mtu ambaye unaingiza kipato kupitia career mbalimbali ambazo tutakuwa tunazifundisha hapa katika chaneli hii ya MWAISA Academy. Bila kupoteza muda au bila kukupotezea muda wewe, ni kuage. Bye, tutaonana wakati mwingine. Ciao.